Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wafanyakazi katika uwanja mkubwa wa ndege wa Kenya JKIA wagoma. Serikali yataja mgomo kuwa uhalifu wa kiuchumi. Mahakama ya Dar es Salaam yasikiliza ombi la kutaka kuachiliwa kwa dhamana viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Jumatano, Machi 6, 2019. Nina imani umekuwa na siku njema. Karibu sasa tukupashe habari kutoka duniani. Jina langu ni Kenneth Bwire. Wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya wamesitisha mgomo wao baada ya siku nzima ya mapambano na polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wakizuia maandamano. Mgomo unahusu kandarasi za wafanyakazi na usalama wa kazi zao kufuatia juhudi za kuwepo kwa mkataba kati ya shirika la ndege la Kenya Airways na muungano wa wafanyakazi wa safari za ndege, shirika la Kenya Airways likipangiwa kusimamia shughuli za uwanja wa JKIA. Kiongozi wa muungano wa wafanyakazi waliokuwa wakigoma Moss Ndiema amekamatwa muda mfupi kabla ya wafanyakazi kuahirisha mgomo. Benjamin Okwach ni mmoja wa wafanyakazi waliokuwa wakiandamana.
Huwezi leta kampuni inaanguka kama Kenya Airways inaanguka ikuje kusimamia Kenya Airports Authority. Kenya Airports Authority is making around 11 billion per year. Kenya Airways ina make 7 billion losses per year. Sasa hii ina make 7 billion itakuja kusimamia ile ina make 9 or 10 billion per year. Haiwezi, ndio tunakataa. Na kuna watu binafsi wanataka kuchukua hii uwanja, ndio tunakataa. Watu wa serikali tunakataa, tunakataa kama Wakenya.
Lakini waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kuwa mgomo huo ni haramu, uhalifu wa kiuchumi na hauna msingi.
Do not interfere with a security installation, especially when you have no basis for complaint.
Haustahili kutatiza vyombo vya usalama vilivyopo, hasa iwapo huna msingi wa malalamishi yako wakati una kazi. Hakuna mtu amekosa kukulipa, hakuna aliyetishia kazi yako, halafu unagoma. Umepewa hakikisho kwamba idadi ya ajira itaongezeka na bado unagoma. Huu ni uovu, uhalifu wa kiuchumi na ni jambo ambalo hatuwezi kuvumilia.
Mgomo umeathiri shughuli za usafiri wa anga katika uwanja huo, ndege zikibadilisha safari na kulazimika kutua Kisumu au Mombasa, huku safari za ndege 24 kutoka Jomo Kenyatta zikiahirishwa na kuathiri safari za mamia ya wasafiri.
Lost a lot of money because local flight in.
Tumepoteza pesa nyingi kwa sababu tumekosa ndege zinazopaa ndani ya nchi. Unapokosa ndege unasahau pesa uliokuwa unafuatilia. Ni vibaya sana, ni hasara kubwa.
Wafanyakazi wamegoma licha ya kuwepo amri ya mahakama kuzuia mgomo. Mahakama itaanza kusikiliza kesi hiyo kesho, na wakati huo huo Wizara ya Kazi imeunda jopo la kutafuta suluhu ya mzozo unaokumba sekta ya usafiri wa anga nchini Kenya. Tuelekee Tanzania ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imesikiliza shauri la kuomba mahakama hiyo kuwarudishia dhamana mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo cha Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa chama hicho Esther Matiko. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa nchini humo wiki iliyopita kutupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka aliyekuwa akipinga shauri hilo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Mapema asubuhi ya leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Freeman Mbowe na Esther Matiko wakiingia katika viwanja vya mahakama huku ulinzi ukiwa umeimarishwa vilivyo. Mbele ya jaji anayesikiliza shauri hili Sam Rumanyika, upande wa waleta maombi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Peter Kibatala ukaanza kuwasilisha hoja za kwa nini mahakama hii iwarudishie dhamana Freeman Mbowe na Esther Matiko. Umehoji iweje mahakama iwafutie dhamana washtakiwa wakati walikwenda mahakamani hapo wao wenyewe, lakini mahakama hiyo kutojibu ombi la mawakili hawa na kutaka kupeleka hati za viapo ambazo zingeweza kutumika katika utetezi wao. Nao upande wa wajibu rufaa ambao ni upande wa serikali chini ya wakili wa serikali Faraja Nchimbi uliomba mahakama hii kutupilia mbali hoja za waleta rufaa, kwani hatua ya washtakiwa kuruka dhamana ni kinyume cha sheria na kufutiwa dhamana kwa viongozi hao wa upinzani mahakama haikukosea.
Hata hivyo, baada ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza hoja za pande zote mbili, ameahirisha shauri hili hadi kesho majira ya saa 7 mchana ambapo atatoa uamuzi wa kesi hii. Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wameshikiliwa baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini hapa kuwafutia dhamana baada ya viongozi hawa kuondoka nchini kwa nyakati tofauti. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Uwesu. Mkuu wa majeshi ya Algeria Jenerali Ahmed Gaid Salah amewaonya waandamanaji wanaompinga kiongozi wa muda mrefu wa nchi hiyo kugombea muhula wa tano kwamba ni hatari kuendelea na malalamiko bila ya mpango maalum. Akizungumza kwa mara ya kwanza kujibu wanafunzi wanaoandamana tangu Februari 22 katika shule ya kijeshi nje ya mji mkuu wa Algiers, Jenerali Salah alikumbusha waandamanaji kipindi cha kiza kilichoikumba Algeria wakati wa kupambana na wanaharakati wenye itikadi kali mwanzoni mwa miaka 1990. Mapigano hayo kati ya wanamgambo wa Kiislamu wenye itikadi kali na vikosi vya usalama yalisababisha vifo vya karibu watu 200,000. Jenerali Salah, ambaye ni mojawapo ya wafuasi wa karibu wa Rais Abdelaziz Bouteflika, amesema kuna watu wanaotaka kuirudisha nyuma Algeria baada ya wananchi kuishinda ugaidi, na kuongeza kusema kwamba ni matumaini yake kwamba wananchi wataendelea na dhamira hiyo ya kulinda usalama na udhabiti wa nchi. Na sasa kuweza kufahamu zaidi ya kile kinachoendelea huko Algeria, yakiwa ni maandamano ya wanafunzi, naungana na mwenzangu Abdu Shakur Abud akiwa katika chumba cha habari. Karibu Abdu Shakur.
Asante sana Bwire.
Shakuru, hii ni mara ya kwanza kwa afisa wa serikali au jeshi kuwajibu wanafunzi moja kwa moja kuhusu maandamano yao. Je, afisa wa jeshi kuweza kujitokeza na kuzungumza ina umuhimu wowote?
Naam, bila shaka ina umuhimu kubwa sana, manake mtu akifahamu kwamba jeshi la Algeria kwa sehemu kubwa linashiriki katika kuongoza mambo ya serikali pamoja na chama cha FNL. Kwa hivyo kiongozi huyu kujitokeza kuzungumza inaonyesha kwamba wazee wa kazi, manake yeye ni mmojawapo kati ya wanajeshi waliopigania uhuru wa Algeria hadi kupata uhuru wake mwaka 1962. Kwa hivyo ni muhimu sana anazungumza, inaonekana kwa niaba ya serikali. Kwa hivyo kusema kwamba hataki kuona ghasia zitokee tena ni kukumbusha vita vilivyokuwa kati ya wanajeshi na vikosi vya Kiislamu ambavyo vilishinda uchaguzi mwaka 1991 lakini kupokonywa na serikali na wanajeshi. Kwa hivyo wanahisi kwamba maandamano haya ya wanafunzi yanaweza kufikia katika hali hiyo.
Wakati kiongozi basi anayehusika na masuala ya usalama anapozungumzia masuala yanayohusu siasa za chama, pia kunaripotiwa mgawanyiko ndani ya chama. Ni mgawanyiko wa aina gani na unaweza athiri vyovyote siasa za Algeria?
Kwa hakika hiyo ni swala zuri kabisa, ni kwamba Algeria, chama tawala FNL daima kimekuwa na mivutano, lakini wanaweza kutanzua mivutano hao, jeshi linakuwa kama mpatanishi. Manake kuna wale ambao wanafata mrengo wa kushoto na wale wanafata mrengo wa kulia. Ukimwangalia Abdelaziz Bouteflika, yeye ni mtu ambaye alikuwa anapendelea mambo ya uchumi na maendeleo, lakini katika hali ilivyo hivi sasa ni kwamba wale wanachama wa FNL, chama tawala, wameonekana katika baadhi ya maandamano, wamekuwa wakionekana maafisa wa serikali vile vile wanaonekana wanaunga mkono. Kwa hivyo inaonekana kuna wale wazee ambao hawataki mabadiliko na vijana katika chama hicho huenda wanataka mabadiliko, lakini sasa swala ni nani anaweza kuchukua uongozi, maanake vijana vile vile hawana kiongozi aliyejitokeza na waongoza, upinzani uko dhaifu. Kwa hivyo kuna tatizo kubwa katika swala la nani atachukua uongozi, hawataki kuwa mambo yanakuwa kama Libya.
Kimuhtasari kabisa, raia wako wapi? Naona tu wanafunzi.
Raia bila shaka vile vile hawataki kuona ghasia, wanaogopa.
Na Abdul Shakur, naarifiwa muda wangu umeniacha kidogo kwa haya, tutaweza kufuatilia katika muda unapotupa nafasi. Shukrani Abdu Shakur.
Asante sana.
Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Monica Juma amekutana na mwenzake wa India Sushma Swaraj mjini New Delhi hii leo ili kuboresha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili.
Juma ambaye yuko katika ziara ya siku 3 nchini India kwa ajili ya mkutano wa tume ya pamoja alifanya mazungumzo ya ngazi ya juu na Swaraj. Kenya na India zimekuwa na uhusiano wa karne kadhaa nyuma kabla ya Uingereza kupeleka wafanyakazi wa Kihindi kujenga reli kutoka mji wa pwani wa Mombasa hadi Kampala. Waziri Swaraj amesema ugaidi wa kimataifa ni moja ya changamoto kubwa duniani na anaamini kwamba nchi zote ni vyema ziungane pamoja katika kukabiliana na janga hili. Mkuu wa idara ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameitaka Saudi Arabia hivi leo kuachia wanaharakati wanawake ambao inadaiwa wameteswa huko jela baada ya mamlaka kuwashutumu kutaka kuumiza maslahi ya nchi. Wanaharakati wanawake 10 raia wa Saudi Arabia wametajwa kwa kampeni zao na kutoa sauti ya hofu kwamba huenda wakakabiliwa na adhabu kali sana. Mwendesha mashtaka wa Saudi Arabia anajitayarisha kwa kesi ya watuhumiwa hao ambao wametajwa na makundi ya kutetea haki kuwa ni wanaharakati wanawake. Upande wa mashtaka umekamilisha uchunguzi wake, shirika rasmi la habari la Saudi Arabia SPA limeripoti wiki iliyopita. Mwanamke wa kwanza raia wa Morocco kupanda takriban milima 8 duniani, Bouchra Baibanou anataka kukitia hamasa kizazi kipya cha wanawake kufanya kile ambacho yeye amekifanya. Nia na ustahamilivu unaweza kukufikisha kileleni, amesema Baibanou mwenye umri wa miaka 49, wiki kadhaa baada ya kufika katika kilele cha Mount Vinson huko Antarctica. Amepanda milima ambayo ikijumuisha ni mlima wenye urefu wa mita 4897 ambao umehitimisha safari yake miaka 8, wakati ambapo Baibanou amesafiri kote ulimwenguni kupanda milima mirefu katika mabara mbalimbali. Mataifa wanachama ambayo yamo katika mkataba wa nyuklia wa Iran yanakutana Vienna. Marekani mwaka jana ilijitoa katika mkataba huo na haitokuwepo katika kikao cha sasa. Australia imeweka umuhimu wa juu kwa harakati za IAEA nchini Iran kwa mujibu wa mkataba huo maarufu kama JCPOA. Australia inaendelea kuunga mkono makubaliano hayo na imejulishwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya nyuklia kwamba Iran inatekeleza kikamilifu nia yake ya dhati kuhusu harakati zake za nyuklia kulingana na mkataba uliopo. Mwakilishi wa kudumu wa Australia katika IAEA Brendo Hammer aliandika katika Twitter.
Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuelekee Venezuela ambapo rais anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro amesema kwamba hatawashinda nguvu wapinzani wake aliyowataja kama watu wachache tu wenye mihemko isiyofaa wanaotaka kuidhoofisha nchi. Katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu kiongozi wa upinzani Juan Guaido alipokaidi amri yake na kurejea nchini Jumatatu, Maduro amesema wapinzani wake wataendelea na kuonyesha hasira zao, lakini hakuna watakachofanya na kwamba hatawashinda mwishowe. Maduro alikuwa akizungumza wakati wa maadhimisho ya 6 tangu kifo cha rais aliyemtangulia Hugo Chavez, na amewataka wafuasi wake kushiriki maandamano ya kupinga siasa za mgawanyiko ambayo yamepangiwa kufanyika Machi 9, siku ambayo Juan Guaido naye ameitisha maandamano.
Enfrentando una de las batallas épicas más grandes.
Wakati wapinzani wenye mihemko wasioweza kufanya lolote wanaendeleza chuki yao kwa machungu, ni shida yao. Hatutaangazia wanayoyafanya pamoja na wanaounga mkono. Tutawazuia katika malori yao, kazini kwao na muungano wa kitaifa. Tutafanya hayo kwa heshima ya Chavez na kwa ajili ya historia ya nchi.
Naye kiongozi wa upinzani anayetambuliwa na zaidi ya nchi 50 kama kiongozi wa muda wa Venezuela Juan Guaido amesema anafanya mazungumzo na viongozi wa muungano wa wafanyakazi kwa lengo la kuitisha mgomo wa wafanyakazi kote nchini ili kukwamisha shughuli zote za serikali, kumshinikiza Rais Nicolas Maduro na washirika wake kuondoka madarakani. Naam, ni awamu ya kwanza msikilizaji, ambayo tunakamilisha ya Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Awamu ya kwanza tumeangazia habari kutoka Kenya, habari kutoka Tanzania, Venezuela na uchambuzi wa siasa za Algeria. Tutakaporejea basi tutaingia katika awamu ya pili ambayo tutaweza kuangazia habari nyingi tu zikiwemo habari zinazohusiana na mlipuko Afghanistan na makala ya teknolojia. Hapa ndipo pa kupata habari zote zinazoaminika, vile vile kwenye mtandao wa www.voaswahili.com. Habari hizi pia unaweza ukazipata kwenye Facebook VOA Swahili. Hii ni Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wafanyakazi katika uwanja mkubwa wa ndege wa Kenya JKIA wagoma. Serikali yataja mgomo kuwa uhalifu wa kiuchumi. Mahakama ya Dar es Salaam yasikiliza ombi la kutaka kuachiliwa kwa dhamana viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tuendelee basi kukufahamisha. Idadi ya vifo kufuatia ajali katika mgodi wa dhahabu kaskazini mwa Indonesia imeongezeka na kufikia watu 16 huku matumaini ya kupata manusura yakififia. Watu 18 wameokolewa wakiwa hai kutoka kwa mgodi huo haramu uliopo kwenye kisiwa cha Sulawesi. Haijulikani ni watu wangapi walikuwa ndani ya mgodi wakati wa ajali hiyo ilipotokea Jumanne wiki iliyopita. Juhudi za uokoaji zimetatizwa na hali ya mwinuko wa ardhi, udongo mwepesi na njia nyembamba kwenye mgodi. Msemaji wa idara ya taifa ya majanga Sutopo Purwo Nugroho amesema maafisa wa uokoaji wamekuwa wakifanya kazi saa 24 tangu Jumatatu sehemu hiyo ilipoelezwa kuwa ni salama kwa juhudi za uokoaji. Baadhi ya mashirika ya uokoaji yameripoti kwamba huenda kulikuwa na wachimbaji kati ya 50 na 100 wakati wa ajali ilipotokea, na maafisa wamefutilia mbali matumaini ya kuwapata waathirika wote. Visa vya ajali katika machimbo ya madini haramu huripotiwa kila mara nchini Indonesia yenye utajiri mkubwa wa madini. Milipuko kadhaa imetikisa mji wa Jalalabad mashariki mwa Afghanistan na kuua watu watatu wakati wanamgambo walionekana kulenga mashambulizi dhidi ya kampuni binafsi karibu na uwanja wa ndege wa mji huo. Msemaji wa jimbo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba washambuliaji wawili walitekeleza mashambulizi ya mabomu kwa kuvaa fulana za kujitoa mhanga, huku wawili wakipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa usalama. Hadi tukienda hewani hakuna taarifa la kundi kudai kuhusika na shambulizi la leo. Shambulizi hilo la bomu linajiri wakati wawakilishi wa Marekani na wa kundi la Taliban wanaendelea na mazungumzo ya amani nchini Qatar yenye lengo la kumaliza vita vya karibu miaka 18. Mazungumzo yanaendelea baada ya shambulizi kubwa dhidi ya kambi ya pamoja ya Marekani na Afghanistan kusini magharibi mwa jimbo la Helmand, Afghanistan wiki iliyopita na kuua maafisa wa usalama 23. Wachambuzi wanasema huenda kundi la Taliban litaimarisha mashambulizi katika siku zijazo ili kushikilia udhibiti vitani na katika meza ya mazungumzo. Tuelekee nchini Kenya ambapo serikali imeendelea kutoa leseni kwa wawekezaji wa kigeni katika sekta ya madini ili kutambua migodi na kuendelea na uchimbaji. Hata hivyo, wananchi wanaoishi katika sehemu iliyo na madini ambapo yanagunduliwa wanalalamika kutopata faida au sehemu zao kupata ukuaji wa uchumi licha ya uchimbaji madini kuwa miongoni mwa vitega uchumi vinavyochangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa taifa. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, amezuru maeneo ya machimbo na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kampuni ya kimataifa ya Base Titanium iliyo kilomita 50 kutoka Mombasa ni mojawapo ya kampuni zinazoendesha uchimbaji madini nchini Kenya. Kwa miaka miwili kampuni hiyo imeanzisha juhudi za kutafuta madini maeneo mengine, sababu wanayochimba wakati huu yamepungua. Eneo la Vanga, mpaka wa Kenya na Tanzania, ni miongoni mwa maeneo yaliyolengwa kufanyiwa utafiti. Hapa kuna ardhi ya kilomita 130 mraba inayoaminika kuwa na madini, japo vikwazo vya wenyeji vinatatiza azma hiyo.
Mimi haya madini sitaki yachimbwe kabisa, kwa sababu mimi nina watoto 15. Mwenye title deed ni mzee wangu. Atakapopewa hizo pesa, hawa watoto 15 atawafanya nini? Sitawabeza mimi.
Na kuna watoto na tumezika. Sasa tunapoambiwa habari ya kutoka mahali hapa imekuwa ni kero.
Viongozi wa kisiasa pia wanaunga mkono kauli za wananchi.
Jambo la kusikitika pia, saa ingine huwa hakuna uaminifu kwa wanasiasa ama kwa serikali, kwa sababu mnaweza kukubaliana moja leo, sawa, tutaondoka kwa masharti moja mbili tatu, lakini hiyo siku ikija kuondoka utaona haitekelezwi. Ndio wananchi wanauoga zaidi, hawataki kabisa kusikia masuala ya uchimbaji.
Wakuu wa kampuni husika wanasema wamepata leseni ya kufanya utafiti japo kuna vikwazo vya umma.
Once the minerals are depleted, there's
Wakati madini yatakapokamilika, bei haitakuwa na kazi ila kushughulikia mazingira haya na kuondoka, Ajira zitapotea, serikali itakosa kipato na jamii itakosa miradi inayoendelea vijijini.
So that means that the employment drops away government revenues drops away, our supply chain drops away.
Tukipata madini zaidi na turuhusiwe, basi itakuwa faida zaidi.
We're not.
Ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayotekeleza sera ya kulinda sekta ya madini.
Pamoja na kuwa na utajiri huo mkubwa wa madini, nchi yetu haijanufaika vya kutosha. Sekta hii haijafanikiwa kutoa ajira ya kutosha kwa Watanzania.
Sheria mpya ya uchimbaji madini Kenya mwaka 2016 inaonyesha kuwa kwa faida inayotoka katika uchimbaji huo wa madini, 70% inapewa hazina ya kitaifa, 20% ikienda katika jimbo kunakochimbwa madini na 10% ikipewa jamii inayoathirika moja kwa moja na uchimbaji madini, ikiwa ni wale waliofurushwa na wanaoishi pambizoni mwa migodi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kutoka Mombasa turejee hapa Marekani ambapo zaidi ya wahamiaji 400,000 huenda wakakabiliwa na hatua ya kufukuzwa nchini mwaka huu. Hii ni baada ya utawala wa Trump kutangaza kuwa itasitisha mpango wa ulinzi wa muda maarufu kama Temporary Protected Status TPS unaohusisha raia kutoka nchi sita. Hatua hii imetajwa kuwa hatari kwa watoto ambao wamezaliwa hapa Marekani na wazazi ambao wako katika programu hiyo ya TPS. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Jacqueline, they hate us. They don't want us here anymore. Do you not understand that?
Ni siku ya kuzaliwa ya Sofia ambaye anatimiza miaka 10. Watoto waliokuwa wakicheza katika tamasha hilo walikuwa na umri wa miaka 10 mpaka 17, na tamasha hilo lilifanywa na watoto waliozaliwa na wazazi wa kutoka El Salvador ambao wako hapa nchini Marekani katika program ya TPS. Hadithi yao inaelezea mapambano ya kimaisha waliokumbana nayo wazazi wao, na hivi punde watakabiliwa na mtihani mwingine. Watoto wanaelezea hadithi zao za kweli. Watoto 13 wa wazazi ambao wako katika programu ya TPS wameshirikiana na Boston Experimental Theatre kuandaa mchezo wa kuigiza ambao wameupa jina The Last Dream.
The children are American-born children, so they can stay here, but the parents are not.
Watoto ni wazaliwa wa Marekani, kwa hiyo wanaweza kubaki nchini, lakini wazazi wao hawawezi.
The whole purpose of doing this production was raising awareness and making more people know about the tragedy of what these children are going through.
Lengo zima la kuandaa mchezo huu wa kuigiza ni kuongeza uelevu wa kuwafanya watu wengi zaidi wafahamu janga linalowakabili watoto hawa.
Onyesho hili lilionyeshwa kwenye Imagination Stage Theatre huko Bethesda, Maryland, na ilikuwa sehemu ya mfululizo wa matukio ambapo maelfu ya watoto ambao wazazi wao wako katika programu ya TPS walifika katika mji mkuu wa Marekani hapa Washington DC kuzungumza na wabunge na watetezi wa haki ili kubuni suluhisho kwa wahamiaji hawa ili waweze kupata ukazi wa kudumu hapa nchini Marekani.
We did realize that because of the hardship that TPS recipients have in their countries, such as Honduras, such as El Salvador, and more than 7 other countries, they will not bring their loved ones and their children back to that country, country that these children never visited.
Tumegundua kwamba kwa sababu ugumu ambao wahamiaji wa TPS wanaokabiliana nao katika nchi zao wanazotoka kama vile Honduras, El Salvador na nyingine 7, hawataweza kuchukua wapenzi na watoto wao kurejea huko, nchi ambazo watoto hawa hawajawahi kuzitembelea.
Milton Hernandez mwenye umri wa miaka 15 yuko katika mchezo huu pamoja na mdogo wake wa kiume.
I'm not old enough to be here on my own.
Si mkubwa wa kuishi peke yake. Tutakaa hapa, tutakwenda kwenye nyumba ya kulelewa au inakuwa kama vile tumechukuliwa na familia fulani. Hicho si kitu ambacho unakitaka.
I can actually share their story that they've.
Kwa kweli naweza kuielewa hadithi ambao wametueleza kwa ukarimu na kusaidia watu kufahamu kwa kweli ni kitu gani kinaendelea katika maisha ya baadhi ya watu hawa. Nina maana watoto hawa wanaathirika sana, inasisimua.
Sofia Landaved ni mdogo wake Jacqueline na ana umri wa miaka 10.
I was very sad to know that I might only
Nilikuwa na masikitiko makubwa kufahamu kwamba nitakuwa mimi na dada yangu kwa muda na wala sitapata msaada wa wazazi wangu. Kila mtoto anastahili kuwa na wazazi wake. Nahofia kwamba huenda tusiwe na uwezo wa kuwaona tena kwa muda mrefu ujao.
Mwisho wa mchezo, Sofia peke yake alikuwa jukwani. Ana wasiwasi hatakuwa na wazazi wake mwaka ujao wakati atakaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maonyesho ya magari ya kila mwaka ya Geneva yamefunguliwa wiki hii na yataendelea mpaka Machi 17. Zaidi ya magari 900 kutoka kampuni mbalimbali yanaonyeshwa. Basi kwa wapenzi wa magari, Idi Ligongo anatupasha zaidi.
Kampuni ya Nissan ambayo kwa sasa magari yake ya Nissan Leaf yanayotumia umeme ndiyo yanayoongoza kwa kuwa na mauzo mengi. Kampuni hiyo ilionyesha gari jipya la Nissan E+ ambalo toleo lake litaanza kuwa kwenye mauzo hivi leo. Lakini gari lililosisimua watu wengi ni Nissan IMQ ambalo limetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu sana, huku likilenga zaidi kuendana na kasi ya teknolojia ya siku za usoni. Kampuni ya Ujerumani ya Porsche wao walionyesha gari lao jipya la Carrera 4S Cabriolet ambalo walitangaza mwezi Novemba mwaka jana mjini Los Angeles, lakini jana wakafanikiwa kulionyesha wazi. Kampuni hiyo inatarajia kutoa magari 6 mwaka huu, likiwemo gari lao la kutumia umeme la Taycan ambalo linatarajiwa kushindana na magari ya kifahari ya BMW na Tesla. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya kampuni hiyo, Audi wanaonyesha magari yanayotumia umeme tu katika maonyesho haya. Kampuni hiyo ilionyesha gari lake la Audi e-tron GT Concept ambalo linatumia umeme na litaingia katika mauzo mwaka wa 2020. Audi pia wataingiza sokoni magari ya Audi Q5, A6, A7 na A8 mwaka 2019. Kampuni ya BMW wao walionyesha magari yao manne: BMW 745e, BMW 330e, BMW X3 X Drive 3 na pia BMW X5 X Drive 45e. Kampuni hiyo inasema ilifanikiwa sana kimauzo mwaka 2018 katika magari yao yanayotumia umeme kwa kuuza magari 140,000 duniani kote. Kampuni ya Volkswagen pia ilionyesha gari lake jipya linalojulikana kama VWID Buggy la kifahari. Maonyesho haya yanaendelea mpaka Machi 17, huku wapenzi wa magari wakishuhudia magari ya aina mbalimbali ambayo yatakuwa sokoni kuanzia hivi sasa.
Basi nakomea hapo kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo, mimi naitwa Kenneth Bwire. Uwe na usiku mtulivu.